Mbio za ubingwa zimeendelea kushika kasi kwenye NBC Premier League baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 kwa Singida Big Stars, ambayo ni timu ambayo imekuwa ikisumbua sana Simba, sio msimu huu, hata msimu uliopita waliweza kupata shida kidogo katika mechi ambazo wamekutana na Singida Big Stars. Kwa hiyo naweza nikasema ni ushindi ambao Simba imebahatisha, imepata bahati kubwa kutokana na hali ambayo iko nayo kwa sasa hivi. Mashabiki wanadai kwamba Simba haichezi vile ambavyo wenyewe wameizoea, inacheza slow na vitu vingine kama hivyo. Ule mpira ambao ulikuwa umezoeleka kipindi hicho hauchezwi kwa sasa hivi. Lakini kwa upande wa kocha anasema kwamba pointi tatu ndio kitu muhimu ambacho yeye anakiconsider kwenye mashindano yoyote yale ambayo anayacheza. Haijalishi anacheza mpira kiasi gani, haijalishi anapiga pasi ngapi, haijalishi amefurahisha watu, lakini anachokiangalia yeye ni ushindi tu. So far Robertinho moja kati ya makocha ambao wamefanya vizuri sana kwenye ligi yetu ya Tanzania pamoja na kimataifa, kutokana kwa mpaka sasa hajawahi kupoteza mechi hata moja katika mechi zaidi ya 16 ambazo amecheza akiwa na klabu ya Simba. Lakini kwa nini malalamiko yamekuwa ni mengi sana juu yake, na sijaelewa ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye ili mashabiki wafurahi. Kama unakumbuka, Simba wamepita, wameingia hatua ya makundi kwa mabao 2-2 ambayo kwa aggregate ya goli 3-3 ambayo ilimpa faida ya goli la ugenini Simba baada ya kushinda magoli 2 kule Zambia, lakini pia kuja hapa wakadraw 1-1. Nafikiri kile kitu pia kiliwauma sana mashabiki na kuona kama watu wanashinda kwa papatu papatu na sio Simba ile ambayo ilizoeleka. Lakini nafikiri tu ni swala la muda kwa kocha. Ndio kwanza na mechi 16 mpaka sasa hivi, so anahitaji muda zaidi. Na yeye mwenyewe ukimsikiliza katika interview zake anasema kwamba anahitaji muda na anahitaji pia kuwapa nafasi players wote ambao wapo ndani ya Simba bila kujalisha huyu ni nani, huyu ni nani. Na ndio maana hata golikipa yule Mwarabu ambaye sasa hivi amekuwa akimchezesha sana kwenye games mbalimbali, anasema kwamba hana kiwango kizuri, lakini akacheze wapi, inabidi acheze ili aweze kuongeza kiwango chake. Baleke alionyesha performance mbaya kule Zambia, lakini bado naendelea kumwamini kutokana kwamba makosa yanatokea katika masuala ya mpira. So hiyo ndio general highlight ambayo imetokea kwa weekend hii ambapo, lakini ikumbukwe tu Yanga nao waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 siku ya Jumamosi, na pia kuendeleza kukimbizia ule ubingwa ambao pengine walikuwa wako nao mkononi mpaka sasa hivi. So hii ni Sports Updates. Wewe unazungumziaje matokeo ya weekend hii katika timu hizi kubwa?